Please, or three, allez.
Maswali mawili.
Okay, coach, how was your program, evening program today?
How much my program? But you saw we train like we do before each game. So we did ball possession, explosiveness, and we did a special game that I imagined good for moving the ball, and then we were repeating the offensive and defensive set pieces organization.
How do you expect by tomorrow match?
Yeah, you know, Rome has not been built in one day, so I just hope that the boys will respond very well. First of all, they seem very, very well motivated during the training sessions. They want to learn. You see, they want to learn something. Just now they have to apply what we teach them. But I know it will be difficult in one, you know, after three training sessions to get already what we want, because there is a big room for improvement. But I hope they will do well tomorrow against a good team of Kagera Sugar, who has a good coach who like also to play good soccer.
Okay, and how many injured players?
Injured players, we have Dao Dao is not there, but it's not injured. It's mine is not okay. I think they released one Zambian player who was injured since a long time. And Papi will not be there tomorrow. He will arrive this night. And we are also missing the number 6, Faisal. Thank you to help me. For the rest, I think it will be, the other one will be there. Just number 12, Juma, is it Juma? Juma, yes, number 12 is suspended for tomorrow because of 3 yellow cards.
Dante, where is Dante?
Who is Dante?
Andrew Vincent. Andrew Vincent.
Ah, Vincent injured, yes. Vincent injured, you saw him, he's injured, he got a pull at the muscle since 2 or 3 days already. Yeah. Okay, guys.
Have a good luck.
Thank you.
Maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar mmejiandaje kwa ujumla?
Kiujumla kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza training yetu jioni ya leo kuweza kuwakabili Kagera Sugar kesho. Kitu kikubwa timu kama timu imejiandaa vizuri kuhakikisha katika mchezo wa kesho tunapata pointi tatu muhimu. Yeah.
Na mmetoka Mapinduzi Cup mmepoteza mchezo dhidi ya Mtibwa. Hiyo haiwezi kuharibu kisaikolojia kuelekea kwenye mchezo?
Kiufupi haiwezi kutuharibia kwa sababu sisi tunajua tuna focus kitu gani, kwamba sisi ni wachezaji ambao tunajitambua na tunatambua kabisa mchezo wa ligi kuu ambao unaofuata dhidi ya Kagera ni mchezo mgumu. Kwa hiyo kama hivyo kila mchezaji ambaye anajua kabisa mchezo wa kesho, kila mchezaji anajua kabisa mchezo wa kesho yani tupige juu chini kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu.
Mmepata mwalimu mpya, changamoto gani wachezaji ambao mmekutana nayo ambayo nyinyi kama wachezaji mnaona mnahitaji muda kidogo kukaa na mwalimu ili mweze kukaa sawa kuendelea na spirit ile?
Sisi kama wachezaji machua, mimi naweza kusema hakuna changamoto yoyote. Kitu kikubwa tu si wachezaji kufuata maelekezo ya mwalimu vile ambavyo anavyotaka jinsi ya uchezaji wake, basi ndio kitu kikubwa tu katika mchezo wa kesho.
Mnawaahidi nini wana Yanga sasa kuelekea kwenye mchezo ambao imebakia ligi kuu?
Kitu kikubwa ambacho ninachoahidi wapenzi wa Yanga na mashabiki wa Yanga kwa ujumla, mimi naomba katika mchezo wa kesho wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kabisa kwamba katika mchezo wa kesho hawezi kuondoka bila pointi tatu muhimu. Sisi kama wachezaji tunawaahidi kabisa kesho pointi tatu muhimu ni za kwetu. Tunawaahidi wajitokeze kwa wingi katika mchezo wa kesho ili kuweza kuisupport timu yao.
Ni kitu gani kipya Juma ambacho kimekuwa kikosekana kipindi cha nyuma na sasa hivi ambacho mnaahidi kabisa hadi nani mashabiki kwamba waje uwanjani pointi tatu zinapatikana, kwamba nini kilichoongezeka kwa sasa?
Kitu kilichoongezeka kikubwa zaidi ni morali. Ni morali kwanza, kitu kimoja ambacho ni morali kwa wachezaji, morali kwa benchi la ufundi, morali kwa viongozi, kwamba ndio kitu kikubwa kwamba ambacho mimi naamini kabisa kesho mashabiki wetu wakijitokeza kwa wingi, naamini hakuna hata mshabiki mmoja atakayeweza kutoka akiwa ameinama kichwa chini.
Poa Juma.
Na okay.
Fresh.